Guys, tunaendelea. Kwa hiyo tunaendelea kwenye kusave na kuinvest. Hebu tuchukulie maisha ambayo wenzetu wa nje wanaishi. Kuna kitu kimoja ambacho very interesting nilikuwa nimekisikiliza kutoka kwa kuna huyu jamaa mmoja hivi ambaye alikuwa anaelezea kuhusiana na maisha ya nje. Sawa. Alielezea kwa undani zaidi kwa sababu yule jamaa inaonekana aliishi sijui miaka mingapi, sijui kama miwili, mitatu au mitano, sina uhakika katika kipindi hiko. Sawa, huyu mchizi anaitwa Zola. Yule jamaa ambaye mwenye mwili mkubwa alikuwa anaimba imba sana hizi nyimbo za Bongo Flava. Alishare siku hiyo, alikuwa anahojiwa, sikumbuki ilikuwa ni television gani. Sina uhakika na ile television, kwa siwezi kwa nini. Sikumbuki sijui ilikuwa ITV au EATV, sikumbuki, Clouds, sikumbuki ni ipi. Kulikuwa na kipindi fulani hivyo alikuwa anahojiwa. Kwa hiyo katika vile vitu ambavyo alikuwa anahojiwa, kuna point moja muhimu akawa anaelezea. Yaani alikuwa anaelezea kuhusiana na alikuwa anawapa ushauri watu ambao wanaenda kuishi nje, labda amekutana na mpenzi, amekuja Afrika, amekutana na mpenzi, wana enjoy nini na nini, wakakubaliana wenyewe waende kuishi maisha ya nje. Kule jamaa ndo akawa anaongea, sawa, akawa anaongea ukweli, anasema unajua watu wengi sana tunavyoona wenzetu ambao wametoka nje, yaani wametoka Marekani, Uingereza, nchi zingine za Ulaya hizo zote, labda okay, Poland, sijui Finland, wapi na wapi. Akasema wale mabinti wanapokuja huko hata wale masela, sisi tunahisi labda wale watu wenzetu wana maisha mazuri sana. Kwa naelezea iko kitu. Akasema kitu ambacho hatujui wale wenzetu sio kwamba wana maisha mazuri hivyo. Anasema wale wanapokuja huku mtu utakuta amejipanga either miaka miwili, miaka mitatu au hata miaka mitano. Au mwingine amejipanga mwaka mzima. Sawa, anafanya kazi mwaka mzima, kipindi kile cha likizo anachukua labda likizo mwezi wa 12 au mwezi wa 6, ndo anakuja labda nchi yoyote ile, anaweza akaenda Afrika au anaweza akaenda nchi nyingine yoyote ya Ulaya au inaweza kwenda sehemu yoyote ile ambayo anaweza akaenda. Sawa? Kwa hiyo wanafanya hivyo, yani kwa sababu wale wana utamaduni wa vacation, yani kutembea. Kwa ana save, wanasema yani wana save kweli kweli. Kwa hiyo wana utaratibu mzuri sana wa kusave hela zao kwa ajili ya kula bata kama mwisho wa mwaka, kama sehemu, yani kipindi chochote ambacho yeye anataka, aidha mwezi wa 6 au maana yake si ndio mianzia 5 5 wa 6 nini wanakuwaga wanaita nini? Au mwezi wa 12 Sawa? Kwa hiyo kipindi chochote kile ambacho wao wanaona, kwa sababu kama mwezi wa 12 kule kunakuwa na baridi sana, kwa hiyo utakuta watu wengine wengi wanakuja huku Afrika kuenjoy kwa sababu kunakuwa na joto. Kwa hiyo sasa ndo alikuwa anatoa ushauri, anasema yani wenzetu wana utaratibu huo wa kuweza kuhifadhi pesa zao muda mrefu. Na ile hali ya kuhifadhi pesa muda mrefu maana yake ni ule utaratibu ambao wao walijiwekea na wamewekewa toka wakiwa wadogo. Kama nilivyosema au nasema sasa hivi kwamba wao wanakuwa na utaratibu wanaita wa piggy bank. Yaani wanakuwa na wana vibenki fulani hivi vya kuweka hela kwenye hizi nini? Wanaweka hela kwenye kuna vibubu fulani hivi vinakuwa kama vinguruwe. Sawa? Kibubu nguruwe tunaweza kaita. Kwa hiyo kwenye zile sehemu za vibubu nguruwe ndio wanatumbukiza hizo pesa zao, wanaweka mule kila kitu, each and everything wanakamua pale. Kwa hiyo wanafundishwa toka wakiwa wadogo. Maana kile utaratibu hata sisi tunaweza tukachukua tukawa tunafundishwa watoto wetu kuanzia wadogo, wanajiwekea ile pesa kule. Maana unamfunza yeye na wewe mwenyewe unajifunza jinsi ya kuweka akiba. Kwa sababu tunaanza tunajua ni 10% ya kipato chako na nini, unawafundisha watoto. Ikifika mwezi wa 12 vibubu wanavivunja wanaenda kununulia watoto wao. Au ikifika labda mwezi fulani unavunja unaenda kumnunulia mtoto wake. Japokuwa na yeye mwenyewe anaongezea pale pesa yake kidogo. Kwa mtoto anajisikia vizuri. Kwa hiyo ule utamaduni wa kwa hivyo anaenda anaenda mpaka yaani anakuwa amezoea, kwa sababu kitu kianza nyumbani ukiwa unakuwa baadaye unazoea kwamba this is peace. Okay. Kwa hiyo sasa kitu ambacho kimetokea nini? Sasa akawa anaelewesha kwamba watu wengi wanahisi wale wazungu wanapokuja huku wana maisha mazuri, wanahisi wana pesa sana. Akasema sio hivyo. Anasema mbona ukienda kule ndo utakuta mtu ana kazi hadi 3 hadi 4. Umeona? Hizo kazi 3 hadi 4 maana yake anafanya hizo kazi ili zimwezeshe yeye survive. Na kule kazi ni nyingi, yani kazi zipo nyingi sana. Umeona? Lakini je, kazi hizo zinakupa kiasi gani? Kwa anakuambia wanafanya kazi kweli kweli. Na sio kazi za kitoto, wanafanya kazi ngumu. Umeona?
Wanafanya kazi ngumu. Kama uongo, waulize hata diaspora ambao wapo nje. Wanapiga kazi, wanapigika kweli kweli. Alafu sasa ukiangalia na maisha yao, maisha ni very expensive. Baadhi ya miji watu wanaishi maisha magumu, yani wanaishi maisha ghali sana. Kwa kama ukiwa na kazi ambayo ina kipato kidogo, still bado maisha yako yatakuwa ya ghali sana. Kwa hiyo kitu ambacho kinapelekea kiasi kwamba mpaka wewe mwenyewe unaona jinsi gani mambo yalivyokuwa magumu. Kwa hiyo huyu jamaa sasa akawa anatoa ushauri kwamba ndio, hata kama wewe unataka kwenda umeelewana mwanamke hivi na hivi, unaenda kuishi nje, lakini kwenye mind yako wewe unajua kwamba sio yule mwanamke ni tajiri, sio kwamba ana pesa. Na ukweli huu unakuja kuugundua ukishafika kule. Sawa eh? Uzuri ni kwamba wao wanalipwa ndio pesa nyingi nini, lakini nao matumizi yao ni mengi. Hata kuna siku Salim Kikeke, mtangazaji wa BBC Swahili, yeye mwenyewe au Dira ya Dunia tuseme, yeye mwenyewe alikuwa anasema kwamba bwana, kweli tunalipwa hela nzuri, lakini ni hela ambayo inamfanya mtu asurvive. Unajua? Kwa sababu unakuta mji kama wa London maisha yake ni ghali mno. Kwa hiyo inamfanya asurvive. Sio kwamba nini, hapana, ana survive. Yani ile hela ya kufanya uishi, sio uwe tajiri. Ukija huku Afrika, kwa sababu maisha yetu ni ya chini, au ukienda hata China, kwa sababu maisha yao kidogo ni yani yale maisha yanaishi yanashika kwa hela ndogo, wewe unaonekana kule ni tajiri, lakini ukisharudi kule hali inakuwa sio hali. Kwa hiki ndio kitu ambacho kimeweka tofauti, na jamaa alikuwa anazungumza kwamba jamani, msione hivyo, wanafuata tabu, yani wanapiga kazi kweli kweli. Kwa hiyo na hata wewe ukienda kule utashangaa, ukifika kule hauwezi tu kukaa ukaanza kuelezea mapenzi, mambo mapenzi sijui nini, hamna. Utafika kule utawekwa kwenye nani, utatafutiwa kazi na upige makazi ili muweze kuendelesha maisha, kwa sababu utakuta hata apartment ndogo tu mtu analipia hadi milioni 8 kwa mwezi. Umeona? Wakati milioni 8, wewe milioni 8 kwa mwezi huku unapata nyumba gani ambayo ya kukodi milioni 8 kwa mwezi? Umeona? Huo ndo tofauti kati ya sehemu na sehemu. Na hiyo yote imekuja kutokana na baadhi yetu maisha yanakuwa tofauti kila sehemu. Kwa hiyo kitu kikubwa kwenye historia hii ni kwamba hebu tujaribu kufuata utaratibu wa wenzetu, kwamba wenzetu wana utaratibu mzuri sana wa, tunazungumza wa nini? Utaratibu mzuri sana wa kujiwekea akiba na kuweza kupanga mambo yao. Yaani hawafanyi tu kurupuka. Ukiona amekuja Afrika, ujue amekuja Afrika, lakini amekuja Afrika kwa ajili ya nini? Ya kula bata. Kishamaliza hapo akirudi mpaka kuja huku tena kumuona miaka 5 au miaka 3 mbele. Kwa hiyo ndio hivyo wanavyoishi wenzetu. Tofauti na sisi ambao watu tunaishi tu. Yaani we don't care about saving, we don't care about anything, hatuna purpose ya maisha, yani tupo tupo tu. Okay guys, have a nice day. Stay safe.